Neno la Mungu linasema apendaye mafundisho apenda maarifa. Zipo sababu nyingi sana ambazo zinanisukuma niweze kusema na wewe kwa habari ya ishara tatu ambazo ukiziona hizo kwenye mwili wako basi huwa zinaashiria mahali hapo ulipo kuna uwepo wa malaika au malaika wamekuzunguka. Biblia inasema kitabu cha Zaburi sura ile ya 34 mstari wa 7. Mstari wa 7, malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Kumbe malaika wapo na malaika pia wanaweza kumtembelea mtu. Naomba uelewe hili, kama unaamini kuna majini, kuna mapepo, basi pia wako na malaika ambao kwa hao Biblia inatuambia ni mijuri wetu, watumishi wetu ambao tumepewa ikiwa pamoja na jeshi la Bwana. Ninakupatia maarifa haya, naitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Mungu amenisemesha kuanzisha group la maombi. Biblia inasema lolote mtakaloomba kwa jina langu nitawapa. Kwa hiyo tuna mwaka unakuja mbele yetu, ni mwaka wa 2025. Hatuwezi kuona mwaka huo ukiwa na matokeo makubwa isipokuwa tumeomba. Kitu pekee kinaweza kikatangulia kwenye hatima yako na kikabakia hapo na kikaleta matokeo hapo ni maombi. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na kikundi cha maombi, ni watu wachache, sihitaji watu wengi sana, lakini ambao wako serious, maana tutakuwa na mfungo, tutakuwa na maombi ambayo tunaweka ibada ya maombi hapo kwa ajili ya mwaka 2025. Mungu akatutendee mambo makuu. Biblia inasema Bwana atawapa haki upesi wale wamwombao usiku na mchana. Kwa hiyo tuna haki nyingi ambazo tunahitaji Mungu atupatie kwa mwaka huo ambao ni wa 2025. Ishara hizi, namba moja ni kusikia mguso wa moto kwenye mwili wako. Kuna aina ya malaika huleta mguso wa moto ikiwemo na maserafi. Unaweza ukasikia kama kitu cha moto kinakugusa, yamkini kwenye mikono yako, mikono inawaka moto, ulimi wako unaona moto, kwenye kichwa chako unaona moto. Kuna baadhi ya viungo unasikia kabisa kama kitu cha moto sana kinakugusa. Sasa ule huwa ni udhihirisho kwamba mahali pale tayari kuna malaika wamesha kukaribia au wako wanafanya kazi na wewe pamoja. Naomba nisome Zaburi ile ya 104 mstari wa 4. Biblia inasema, mstari huu ni mzuri sana kwa ajili ya kujua uwepo wa jeshi la Bwana. Biblia inasema huwafanya malaika zake kuwa pepo. Narudia tena, huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Kumbe kuna muda malaika wanapokuwa wamekuzunguka kama upepo, utaanza kusikia ndani ya mwili wako kwamba kuna miali ya moto inapita, mianga ya moto inakugusa. Ndio maana nikasema unaposikia mguso wa moto katikati ya maombi, katikati ya mfungo, inathibitisha kwamba malaika wanatenda kazi pamoja na wewe. Isaya 6 mstari wa 6 hadi wa 7, Isaya anatuambia, Isaya anasema, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu, akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo. Huyu Isaya anamuona, huyu ni aina ya malaika lakini wanaitwa maserafi, kwa na kaa la moto ambalo alikuja akaligusisha kwenye ulimi wa Isaya. Isaya akaanza kuona moto ndani yake. Hivyo lazima ujue unapoona mguso wote wa moto, fahamu pale kwenye hiyo madhabahu unapofanya muda huo ibada, kuna uthibitisho wa malaika wameshafanya kituo. Namba 2, ishara ya pili ni kujisikia nguvu isiyo ya kawaida katikati ya maombi. Uko unaomba, uko umefunga, lakini unasikia nguvu ambayo inakusukuma uombe na kuomba na kuomba. Kuna ile kuomba mpaka unakosa kujicontrol. Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kuomba kwa kuugua kwa kiasi usichoweza kutamka. Neno linasema hivyo. Lakini sasa uthibitisho wa malaika pia, unaweza ukawa unaomba yani mahali umeishiwa nguvu, unajikuta nguvu inakuja mbele yako, alafu unajikuta safari ya maombi imekuwa ni fupi, kwa sababu ulikuwa unahitaji kufunga saba kavu, umefika mahali kabisa unasikia kuchoka, lakini nguvu inakuijia upya. Inamaanisha hiyo safari ya maombi ulionayo imethibitishwa, kuna company ya malaika ambayo inaenda pamoja na wewe. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 8. Biblia inasema naanzia mstari wa 5. Naye akajinyoosha akalala chini ya mretemu, na tazama malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya mkaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika Nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku akafika Horeb. Sasa hapa utaelewa kitu kimoja. Eliya alikuwa ameshachoka kabisa, yuko hali ya kufa, anamwambia Mungu ni aheri nifie hapa, lakini Mungu anamwonyesha nguvu nyingine kupitia malaika. Malaika walipomgusa akaanza kusikia ndani yake kupata nguvu ya kuendelea na ile safari, maana ilikuwa ni safari yake. Sasa ukiwa katikati ya maombi unasikia tu nguvu inakushukia ya ajabu, unajikuta unaanza kuomba, unaomba kwa kiwango ambacho hukutarajia, hukudhania. Hapo ufahamu kabisa kwamba kuna taarifa ya udhihirisho na uthibitisho kwamba malaika kila mahali wamesha kuzingira. Na hii utaona hata wakati wa Elisha. Elisha alikuwa amezingirwa na majeshi ya maadui kwenye kilima. Hata mtumishi wake akapaza sauti akasema, ole wangu bwana wangu, maana tunaangamia. Ndipo Elisha akamwambia, Bwana mfungue macho apate kuona majeshi yaliyo upande wetu. Yule mtumishi wake alipoona alisikia nguvu ndani yake. Kumbe malaika wapo kwa ajili ya kutupa nguvu. Malaika wapo kwa ajili ya kutuongeza nguvu. Ukisoma kitabu cha Luka ile sura ya 22 mstari wa 43, Biblia inasema malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Hapa tunaona sasa Yesu Kristo mwenyewe alikuwa nguvu zimemwisha, lakini malaika alipotokea tu akamtia nguvu. Yesu akapata nguvu mpya ya kuendelea na ile safari ya kumaliza kazi ya msalaba. Ishara ya tatu, kuona mianga mbele yako ungali unaomba. Unaweza kuwa umefunika macho, unaona kuna mwanga mkali sana uko mbele yako. Unaweza ukawa uko kwenye ndoto, unaona mwanga mkali sana unakufikia mahali ulipo. Unaweza ukawa unatazama, umefunika macho kabisa, unaona mwanga tu unaangaza, mwanga unakuja mbele yako. Sasa hiyo huwa ni ishara kwamba mahali pale wako malaika, mahali pale kuna malaika amekuja kwa ajili ya habari zako, amekuja kwa ajili ya neno la faraja kwako, amekuja kwa ajili ya vita yako. Kwa uthibitisho wa neema hiyo, mtu anayeona mwanga katikati ya maombi, unaona mwanga kwenye ndoto, basi huwa ni uthibitisho kwamba kuna malaika wamekuzunguka kwa wakati huo. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 2 na wa 3. Mathayo 28 mstari wa 2 na wa 3. Biblia inasema, na tazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingilisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Tunaona sifa za huyu malaika ni anang'aa, ni mweupe, mavazi yake kama theluji. Lakini pia tunaona wakati Mariamu anapewa habari ya kwamba atazaa mtoto mwanamume na malaika Gabriel, tunaona kwamba mwanga ulimzukia, na ule mwanga ndio kitu pekee ulikuwa ni udhihirisho na uthibitisho kwamba ni malaika ametokea mbele ya Mariamu. Kwa unapokuwa unaona mianga, mwanga mbele yako katikati ya maombi, umefunika macho, unaona mwanga unatua kwenye madhabahu, mwanga unatua kwenye biashara yako, mwanga unatua kwenye safari yako. Uko unasafiri, unaona mwanga umetangulia uko mbele yako. Sasa fahamu kwamba hiyo safari yako mbele yako tayari kuna malaika wameshafika na kuna malaika wameshatangulia. Ninaomba usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Unaweza ukashare, ukalike na ukacomment pia. Tumia namba ya simu hiyo kwa ajili ya kunifikia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usiache kufuatilia miendelezo mbalimbali ya maarifa ya neno la Mungu.